Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz ni kama ameweza kujengewa nyumba na baba yake, na tunaona kupitia interview ambayo alifanya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, waliweza kutaja nyumba za Diamond 67. Nyumba 67. Mara ya mwisho tunakumbuka aliweza kusema kwamba Diamond ana nyumba 62 pamoja na viwanja vyake, au sio? Ya, kwa hiyo ni kwamba Diamond kuna ujenzi ambao anaofanya, na ujenzi huo ni kwa ajili ya kuweza kupata pesa za hapa na pale, na mwisho wa siku tunaona nyumba hizo zitaweza kumletea kipato, kama kuweza kupangisha nyumba, kupangisha watu waweze kuishi na kuweza kumpatia kodi kwa mwezi. Sasa tunaona katika nyumba hizi ni nani ambaye atarithi mali za Diamond, au sio? Je, ni nani au ni mtoto gani pengine mwisho wa siku ambaye atakuja kurithi mali za babake? Unaona, kwa sababu tunaona Team Zari wanamtaja Zari kama mrithi wa mali za Diamond, lakini kwa upande mwingine tunaona Naseeb Junior ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua mali za babake au pengine kurithi kiasi chote cha babake ambacho anakimiliki, ikimaanisha nyumba, viwanja, lakini pia magari ya kifahari, lakini pia timiliki za Wasafi. Tunaona ni kwamba Diamond anaingiza mkwanja mrefu sana, kwa sababu ukiangalia kupitia Wasafi TV au sio, ile Wasafi Media, ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba ndani ya masaa 5 kwenye ile harusi ya Aristote, ndani ya masaa 5 tu, coverage yake ni kwamba ina thamani ya jumla milioni 100. Kwa hiyo tunaona kwa upana huo ni kwamba Naseeb Junior ndiye atakayekuja kurithi mali za babake. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba tunaangalia mtoto gani wa kiume wa Diamond ambaye ana nafasi kubwa sana kuliko watoto wengine wa kiume. Tukiangalia kwanza Nillan, tunaona kidogo kuna makando kando ambapo kidogo nisingependa kuyasema, lakini inabidi niyaseme tu kwa sababu tunaona haya makando kando ndiyo yanayomsaidia pengine no, yanayofanya kwa namna moja ama nyingine kuona kabisa kwamba mtoto huyu pengine sio 100% damu ya sio damu ya Diamond. Kwa hiyo kama sio damu ya Diamond, kwa namna moja ama nyingine anaweza pia asipate hata kitu, kwa sababu tunaona kuna tetesi kwamba kuna show ya familia, au sio? Show ya familia ambayo itakuja kuzungumzia kila kitu kuhusiana na nani nani ni nani, lakini kingine inaonyesha kabisa katika show hiyo kila kitu kitajulikana, au sio? Na kingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz Naseeb Junior ambaye wanamuita Tom kama kaka au Tom Kaka, tunaona katika watoto wake wote tunaona heshima anayopata Naseeb Junior ni heshima ya kipekee sana, na tunaona hata Mama Dangote kwa mstari wa mbele kabisa amekuwa akimuita hivyo Tom kama kaka, japo sasa hivi analazimisha kumposti mtoto wa Zari Nillan, na tunaona kabisa kwamba Nillan kama analazimisha tu, lakini ukweli ni kwamba Tom Kaka licha ya kwamba ni mdogo kwa Nillan, lakini pia tunaona ndiye aliyeweza kupigwa upatu na hata WCB nzima, hata msemaji wa familia Juma Lokole, tunaona naye pia ameweza kumpigia upatu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukichunguza kwa makini tunaona Tiffah ndiye anayependwa zaidi. Yaani ukiangalia katika majuma kadhaa tunaona watoto wa Esma pamoja na Tiffah tunaona wanapigia upatu zaidi kuliko Nillan au Dylan. Kwa hiyo tunaona katika site tunaona Uncle Shamte, Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote wanasimamia mali za mwanao.
mtoto wao Diamond Platnumz, ambapo tunaona wanasema kwamba Diamond ana nyumba zaidi ya 67. Kwa hiyo tunaona katika Insta story ya Mama Dangote tunaona nyumba ambazo bado zinaelekea kuisha, na baada ya hapo watakuja kuziweka wazi kwamba hizo nyumba za Diamond, lakini itakuwa ni baadaye sana, au sio? Itakuwa ni baadaye sana ambapo watakuja kuweka kila kitu kuhusiana na issue nzima ya nani ni nani na nani ambaye atakuja kurithi nyumba hizo. Lakini tunaambiwa ni kwamba Mama Dangote ndiye controller wa kila kitu, au sio? Ndiye controller wa kila kitu, yani signatory. Ni kwamba bila yeye saini asipoweka, basi tutaona kabisa kwamba huyo ambaye atakuja kutoa hela hizo sijui atakuwa nani. Kwa hiyo Diamond hela zote anazotoka kwa mama yake ni kwamba bila yeye basi hela haitoki. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wanabana matumizi, wanafanya vitu ambavyo vinahitajika kufanyika pengine katika ujenzi, katika kununua viwanja, kuongeza hiki, kununua kile, ni Mama Dangote anayetoa saini. Kwa hiyo tunaona kabisa kupitia Wasafi Mama Dangote ndiye ananitia saini, ambapo tunaona pesa zote Mama Dangote ndiye ameshikilia usukani. Na tunaona hata kwa wakati mwingine tunaona Zari au Tanasha, pengine tunaona wanapata tabu sana kuishi na Diamond kwa sababu Mama Dangote amebana kila engo. Amebana kila engo na kuhakikisha kabisa kwamba ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuingia katika familia hiyo na kuweza kuchuma tu anachokikuta na kuondoka naye nacho, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Diamond anaingia madili mengi sana na watu wake wa karibu wanaweza wakamgeuka. Kwa hiyo wameweza kumweka Mama Dangote kama ndio kila kitu, au sio? Pengine Sallam SK au Mkubwa Fella anaweza kamgeuka, lakini inaonyesha kabisa kwamba hizi mali za, au sio, za mali za Diamond ni kwamba Mama Dangote ameweza kuzishikilia pakubwa sana. Kwa hiyo tunaona Naseeb Junior kwanza amezaliwa siku moja na Diamond, lakini cha pili tunaona kabisa kwamba Naseeb Junior wanamuita Simba mtoto, lakini cha tatu tunamuona anafanana sana tofauti na watoto wengine wa kiume wote wa Diamond. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior ukiwaweka hivi unaona kila mtu ni mtu na pacha yake, lakini ni mtu na baba yake. Kwa hiyo pengine kwa miaka inavyosonga mbele Naseeb Junior ndiye atakayekuja kurithi kila kitu kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo hata hiyo nyumba amejengewa na Diamond, pengine inawezekana katika moja ya vitu ambavyo Diamond alifanya ni kuhakikisha kabisa kwamba watoto hawa wanapata mazingira mazuri, na ninavyomjua Diamond anapenda kitu chake kiwe katika hali nzuri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba issue ambayo itakuja kutokea sasa hivi ni kwamba Tanasha atapata stahiki zake zote kama mama, lakini kingine ni kwamba watoto wake wataishi maisha ya kitajiri mpaka wanakufa. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.